Sometimes when you believe in your leader, you don't allow him to fight. You fight for him. From the husband level, from the mentor level, to pastor level, to leaders level. Kilichomfanya Mikaeli apigane na joka, it was not because he hated the snake. Mind you, the guy was among the angels. So he was their caliber. He was their colleague. What makes soldiers to fight in a certain country, si kwa sababu wanawachukia wale. No, no, ni kwa sababu ya belief to their vision. Yaani hawa watu wanaamini maono yao kama nchi, kwa hiyo wanapata sababu ya kwenda kupigana na nchi nyingine. Hawaendi kupigana na nchi nyingine kwa sababu wanawachukia. Yaani ukimwona Marekani yuko Iraki, si kwa sababu anaichukia Iraki, ila wana vision wao kama wao ambayo wanaiamini kiasi kwamba wanaona it is worth to fight. So we don't fight the devil because we hate the devil. We fight the devil because there is something we believe. We don't fight poverty because we hate poverty. We fight poverty because we believe in riches. Yaani sisi tunaamini katika utajiri. Kwa hiyo you cannot convince us poverty is comfortable thing. We can't. I fight with some people regarding my wife. Not because I hate them. Me and them, we don't have problem. But I believe too much to the woman I married. To the extent ya kwamba you touch her, you touch me. You touch my belief. You touch what I believe. You touch my vision. You touch my respect. You touch my honor.